Crazy Rocket now available on PMBet.
Habari za saizi ndugu waandishi na Watanzania kwa ujumla mnaotazama kupitia media hizi. Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku hii ya leo, lakini pia tunashukuru nyinyi waandishi kwa kuweza kusafiri umbali mrefu mkafika hapa kwenye kambi yetu hii. Kubwa zaidi kwanza ni kutaka kuwahabarisha Watanzania kwa ujumla kwamba Mafia Boxing imeandaa pambano kubwa kabisa litakalofanyika siku ya tarehe 10 Jumamosi katika ukumbi wa Magomeni Sokoni. Magomeni Sokoni. Tuna ukumbi ambao ni mkubwa kabisa ambao uko juu kabisa kule. Nafikiri ni kwa mara ya kwanza tumekwenda kuandaa pambano katika ukumbi huo. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote siku ya tarehe 10, siku ya Jumamosi, Magomeni Sokoni. Mafia Boxing tuna vijana hawa kama mnavyoona, ni vijana ambao kutoka sehemu mbalimbali tumeweka hapa katika sehemu moja. Lengo na madhumuni pia kuwaondoa katika zile dhana tofauti. Vijana wengi leo tunajua jinsi gani wanavyoharibika kimaisha. Anaweza akafanya hiki na hiki na hiki, lakini kuwaleta pamoja ni kwenye kuwasaidia, kuwatoa katika dhana na mawazo hayo pengine walikuwa nayo si mazuri, na kuwaleta katika dhana nzuri ili wao waweze kusaidika katika maisha yao kwa ujumla wake. Wako hapa katika nyumba moja, ni vijana ambao kila mtu ana tabia zake, lakini tuko hapa kama family. Kwa nini? Tuna mwalimu mzuri ambaye kawalea au anazidi kuwalea katika maadili mazuri. It's not easy to deal with different characters in the house. Kila mtu hapa ana tabia zake. Kwa hiyo kuweza kudhibiti zile tabia za watu wote hawa si kitu rahisi. Kwa mwalimu wetu Mwalimu Hamisi Mwakinyo tuko naye hapa na kila siku wanafanya mazoezi na vijana wako vizuri, hatuna shaka wa Tanzania. Siku ya Jumamosi tuna mapambano, tuna bouts 15. Katika bouts 15, bout 8 zitakuwa ni za kimataifa. Bout 8 zitakuwa za kimataifa. Tuna mapambano 15 katika siku hiyo. Kwa hiyo kabla siku hiyo, siku ya tarehe 9, siku ya Ijumaa, kuanzia saa 4 asubuhi utakuwa na tukio zima la upimaji uzito pale Magomeni sokoni. Watu wote wanakaribishwa pale, wafike, wahudhurie, waangalie vijana jinsi wanavyopima uzito kuelekea pambano kubwa la siku ya Jumamosi. Katika hayo mapambano 15, mapambano 8 tumesema ni ya kimataifa ambayo tunaye Lukman Kimoko ambaye huyu yeye atapigana na Havi kutoka Malawi, Havi Mkacha kutoka Malawi. Lakini pia tuna pambano la Ramadhani H Ramadhani ambaye yeye atapigana na Shimanga kutoka DRC Congo. Lakini tuna pambano la Kalolo Amiri ambaye yeye atapigana na Nkosi kutoka Afrika Kusini. Lakini pia tuna pambano la Mchanja Yohana ambaye yeye atapigana na Joseph Akai kutoka Ghana. Na pambano la Salmin Kasim, nafikiri kaeleza hapa, anakwenda kurudisha heshima ambayo kidogo ilitetereka hapa juzi kati baada ya huyu bwana kumwangusha ndugu yetu. Kwa hiyo ameweka ahadi kwamba anakwenda kurudisha heshima kwa Watanzania, na hatuna shaka Mafia Boxing heshima Salmin Kasim atairudisha kwa Watanzania. Lakini pambano jingine Saidi Chino, nafikiri wengi mnamjua Matata Chino, yeye atapigana na Simpio kutoka Afrika Kusini. Lakini pia tuna pambano la Richard Mtangi ambaye yeye atapigana na Magambo Christopher. Lakini pia tuna pambano ambayo hili ni main card, Ibrahim Mafia atapambana na Pasitsak kutoka Thailand. Hii ndio main card yetu. Hatuna shaka kabisa kwa jinsi vijana walivyoandaliwa, hatuna shaka kwamba tutakuwa na ushindi wa kishindo katika siku hiyo. Tunawakaribisheni Watanzania wote bila kujali rangi, makabila wala itikadi, kila mmoja anakaribishwa, sababu Mafia Boxing ni ya Watanzania wote. Popote utakapokuwa tunakukaribisha. Tiketi zitaanza kupatikana siku ya Ijumaa pale pale Magomeni sokoni. Viingilio VIP ni 20,000, The rest itakuwa ni 10,000. Narudia tena, viingilio VIP vitakuwa ni 20,000, viliobakia vyote viingilio vya chini ni shilingi 10,000. Karibuni sana Watanzania, tunawakaribisha bila kukosa. Tuje tuwahamasishe na tuwashangilie vijana wetu ili Tanzania irudi katika heshima yake. Asante.